Mtume wake hakumkubalia, alimpa kheri zilizokuwa anaomba hakumpa, alimwokoa na shari zilizokuwa akiomba aokoe nao au hakumwokoa. Utapata jawabu kwamba mtume kheri alizoziomba kazipata, na shari alizoomba aepushwe nazo kaepushwa nazo, na shari za watu wake hakukutana nazo Sayyiduna Rasulullah. Watu ni jeshi ya zaidi ya watu 10,000 ukichanganya na wengine wengine waliko pembezoni, wanangojea tu kuambiwa njoni waje, na mtume watu 700 tu na maelfu ya watu ambao ni maadui wako pembeni pembeni, lakini hawakuweza kufua dafu kwa sababu msaada wa Mungu uko pale. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum wala yansuranna Allahu man yansuru, yeyote anayemnusuru Mungu na Mungu atamnusuru naye. Sasa mtume kakubaliwa. Sasa tujiulize sisi, kwa nini tunapoomba dua zetu hatukubaliwi? Mara ngapi utasikia mtu, bwana, nimeomba sana sijakubaliwa. Na wengine umekubaliwa, lakini kwa kuwa huna shukrani usema mimi mara ngapi Mungu anikubaliwi. Na Mwenyezi Mungu akasema wazi. Aliingia mbedui mmoja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mabedui walikuwa wanasifika kwa lugha nzito. Watu wanaishi shamba majabalini, maswali yao ni mazito na majibu yao ni mazito, hawana ile lugha nyembamba au lugha nzuri nzuri, hawana. Mabedui walikuwa hawajui, na mpaka leo mabedui walikuwa hivyo. Lakini mtu wa mjini anaweza kuchukua nahau na insha na nini na sarfa akakutukana, lakini ukacheka. Unaona huyu bwana mwanaharamu kweli kweli, mwanaharamu mie, mwanaharamu ndio unakutukana hivyo basi. Lakini ndio sifa za siku hizi, unaitwa mwanaharamu na unacheka basi. Lakini ndio yule kwa hajui lugha nzuri, anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Muhammad, aqaribu rabbuka fanunadi, aqaribu rabbuka fanunaji au ba'idun rabbuka fanunadi. Angalia lugha hii, lugha kasia. Ewe Muhammad, huyo Mungu wako yuko mbali, tukimwomba tumpigie kelele, au yuko karibu tukimwomba tunong'one? Ni lugha hii. Swala zuri, lakini njia ya kuulizia utafikiri vita. Yuko mbali Mungu tumpigie kelele, au yuko karibu tuseme pole pole? Hivi ndivyo walivyokuwa mabedui. Mwingine alikuja akamuuliza, ya Muhammad. Walikuwa Waislamu hawamwiti hivyo, ita ya Rasulullah. Mara nyingine wakimuita ya Habiballah, ya Nabii Allah, wanampa kile cheo chake. Lakini ndiye anakuja anambia, ya Muhammad, laqad jaana rasuluka yaz'am annaka taz'um anna Allah arsalak. Hadithi alipokea Imam Muslim anasema kaja bedui mbele ya Mtume anamwambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, atana rasuluk, huko katujia mjumbe wako. Yani kuna mtu umemtuma wewe kuja kutufundisha dini, basi kaja huko. Anasema nini mjumbe wako? Innahu yaz'am annaka taz'um anna Allah arsalak. Huyo mjumbe wako anadai kwamba wewe unadai kwamba Mungu kakutuma. Angalia, mjumbe wako anadai kwamba wewe unadai kwamba Mungu kakutuma. Lugha gani? Ndio lugha za mabedui zilivyokuwa. Sasa namuuliza, huyo mjumbe kaja anadai kwamba unadai wewe Mungu kakutuma. Mtume naye hakujibu kwa jeuri, alikuwa anawajua watu hawa. Kajibu kilima kimoja tu, sadaqa. Yani huyo anakuja kukuambia ni hivyo, amesema ukweli. Hakusema hebu jamani, mfundisheni adabu huyo ajue namna ya kuuliza. Na watu wanasema alistinasu qabla suali, yani ukitaka kuuliza kwanza kuwe na istinas. Istinas maana yake kama vile mtu anapokwenda kumkama ng'ombe maziwa, huwezi kwenda kukurupuka tu ukamchukua maziwa yake ukamkama, atakupiga buti. Kwanza unamgusa gusa kidogo, ndio hii inaitwa istinas. Utaona anatulia, alafu unafanya shughuli zako. Ino istinas. Sasa hata katika maswali anasema lazima kuwe na istinas. Angekuja pale sema, jambo jamani, mlokaa hapa vipi, mmeamkaje na hivi na hivi, alafu wakati ana swala lake.
Lakini kaja moja kwa moja, ya Muhammad, jaana rasuluka yaz'am annaka taz'um anna Allah arsalak, katujia mjumbe wako anasema wewe unadai kwamba Mungu akutuma. Mtume naye anajibu sadaq, huyo mjumbe wangu kasema ukweli. Akauliza swali mbili, man alladhi rafa'a as-samaa, ni nani aliyonyanyua mbingu? Mtume akamwambia Allah. Wa man alladhi khalaqa al-ard, na huyo aliumba ardhi nani? Mtume akamwambia Allah. Wa man alladhi nasaba al-jibal, na ni nani aliumba majabali akayatandika? Mtume akamwambia Allah. Akamwambia as'aluka billadhi rafa'a as-samaa wa khalaqa al-arda wa nazala wa nasaba al-jibal, Allah arsalak. Nakuuliza kwa yule aliyonyanyua mbingu akatandika na ardhi na majabali, Mungu akakutuma kweli kwamba wewe ni mtume? Bali Allahu arsalak, je, kweli Mungu kakutuma? Mtume akamwambia naam. Hii ndio lugha ya nini? Lugha ya mabedui. Sasa anakuja anamwambia ya Muhammad, aqaribu rabbuka fanunajih au baidu rabbuka fanunadih, yuko mbali, wakati wa kumuita tupige kelele, we Mungu we, tunakuomba kadha, we Mungu we kadha, ili atusikie. Na mara nyingine tutafute powerful microphone ambazo zinaweza kufika huko mbinguni ili apate kutusikia, au yuko karibu wakati wa kumuita tuseme pole pole tu, ya Rabb tunakuomba kadha. Mtume sallam hakujibu swala hili, kwa sababu ni suala ambalo ni la Mungu. Mahala pa mtume kujibu anaambiwa jibu. Lakini Mwenyezi Mungu amtuma Jibril alayhi salam, anambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sasa lima nad'u fala yustajabu lana? Kama mambo ndo kama hivyo, kwa nini basi tunaomba sisi tukubaliwi? Ili kama hivi mtume alivyoomba na kile alichokiomba anakipata. Mwisho ngawira anapata, mali anazipata, nusra anaipata, jeshi linasalimika. Kwa nini sisi tunaomba usiku mchana hatukubaliwi? Mwangalie Ibrahimu ibn Adham. Siku moja Ibrahimu ibn Adham alipita katika suku al-Basra. Alipopita watu wa marikiti wote wakamuona, akamwambia hadha zahidul Basra, jamani, mnamuona anayepita huyu ndo mwanachuoni mwenye kuipa mgongo dunia, kipenzi cha Mungu wa nchi nzima ndo huyu. Basi watu wakakurupuka wote. Jamani, ukiwapenda wanachuoni inabidi mashakili yao yapelekwe kwa mwanachuoni yule wapate kutatuliwa. Na miongoni mwa mashakili waliokuwa nayo wale watu ni suala ambalo tunajiuliza, kwa nini hatukubaliwi? Wakamuuliza, ya aba Ishaq, ewe baba yake Ishaq, Ibrahim ibn Adham, lima nad'u fala yastajibu Allahu lana, mbona sisi tunaomba Mungu hatukubali? Kila mmoja anasema mimi niliomba kadha sijakubaliwa, mimi niliomba kadha, mimi kadha sijakubaliwa. Lakini Muislamu asema da'autu falam yustajab, lakini sisi tunaomba hatukubaliwi. Kwa nini? Ya aba Ishaq, babake Ishaq atikisa kichwa akasema, lianna qulubakum matat fi ashrati khisal. Jibu lake lilikuwa simple kabisa. Mnajua kwa nini mnaomba hamkubaliwi? Kwa sababu nyoyo zenu zimeshakufa na mambo 10. Kuna mambo 10 hayo. Mambo hayo yameshaua nyoyo zenu, ndio maana mnaomba lakini nyoyo zimeshakufa, ndio maana hamkubaliwi. Sasa zihuisheni nyoyo zenu ili muombe mkubaliwe. Tena si jambo moja wala mbili wala ni mambo 10. Matat qulubukum fi ashrati khisal, nyoyo zenu zimekufa katika mambo 10. Wakamwambia tueleze ni mambo gani? Ibrahim ibn Adham akamwambia kweli mnataka kujua ni mambo gani yaloziua nyoyo zenu? Ukasema naam. Akamwambia araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mushkili wenu mkubwa hamumjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni suala Waislamu tujiulize, hal nahnu na'rifu Allah?
Kweli sisi tunamjua Mwenyezi Mungu? Hakika umma, ndugu zangu Waislamu, uko katika haja kubwa ya kumjua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Umma ambayo sisi tunaishi fi amasi alhaja ila an ta'rifa rabbaha, lazima umma umjue Mungu kwanza. Ibrahim bin Adam anasema nyie kwanza mumemjua Mungu, lakini haki zake hamkumpa, kwa hiyo hamjamjua Mwenyezi Mungu. Wangapi tukiuliza Mungu tunamjua, tunasema tunamjua, lakini kweli tunamjua alivyo Mwenyezi Mungu? Na tumemjua vipi? Mtume tunamjua vipi? Wewe ukiuliza fulani unamjua, utasema unamjua vipi? Fulani unamjua? Uthman Maalim unamjua? Najitaja mimi kwa sababu sitaki kumtaja mtu asije kaniuliza kwa nini ulimtaja. Baadaye ndio namjua, si ana duka pale Mchangani anauza vipodozi, anauza na nini? Ah, si umepewa wrong information. Hana duka wala hafanyi biashara hiyo. Unawezekana ukamjua mtu kupitia kwa watu, kumbe sivyo. Sasa Mungu anatangazwa sivyo pia katika dunia ya leo. Sasa kuna watu wanamjua Mungu sivyo, kuna watu wanaijua dini sivyo, kuna watu wanaojua Uislamu sivyo. Twendeni katika kitabu tukamjue Mungu hasa, kwa sababu tukimjua Mungu hatutakuwa na mashaka kabisa. Matatizo yataondoka baada ya kumjua Mwenyezi Mungu huu umma. Na wapi tutamjua? Mwenyezi Mungu anasema nini katika Suratul Baqara? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bishay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hivi tunamjua Mwenyezi Mungu katika maneno haya makubwa, neno tu au lafdhul jalala, ismul alam, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Aya hii ni nzito kiasi kwamba mtu akisoma hii tu yuko karibu sana kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zake alizopambwa nazo na anazozungumziwa hapa. Allah ni jina ambalo ni lafzul jalala, mpaka baadhi ya ulama wanasema hii ndio ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Neno Allah ndo lafdhul jalala ambayo inakuwa ni ismullahi al-a'zam, jina kubwa kuliko yote ya Mwenyezi Mungu, ambapo mtu ukimwomba Mungu kwa jina hili anakupa. Ndio jina kubwa. Sasa unalijua jina hili na sifa zake, huyo Mungu nani? La ilaha illa huwa al-hayy, yuko hai hafi, al-qayyum, ambaye kasimama na kujisimamia mwenyewe uhai wake na kila kitu chake, hamtegemei mtu yoyote mwingine. Wewe unamtegemea mtu fulani, unamtegemea mwingine, lakini Mwenyezi Mungu la yahtaju ila ahadin, katika kupeleka mambo yake hamuhitaji mtu yoyote, anajitosheleza na kila kitu chake. Anasema Allahu la yanam, hadithi ya Mtume, wala yanbaghi lahu an yanam, Mwenyezi Mungu halali na wala haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kulala. Sifa ya kulala haipo kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Ukishamjua tu kwa sifa hii inapata haiba fulani katika moyo. Niambie wewe, kama hujalala kwa siku mbili tatu inakuwaje? Lakini kuanzia kuumba Mwenyezi Mungu ulimwengu huu na mpaka leo halali wala hajalala, wala sio sifa yake ya kulala, wala hatolala. Allahu la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Kama mtu anayachukua mambo haya kwa seriousness kwamba hizi ndio sifa za Mungu, hapo hapo anachukua njia ya kumjua Mungu ni nani. Lakini sisi tunachukua vitu kwa mazoea. Mfano, ukiamka ukishuka katika nyumba yako unatizama juu, unaona nini? Kuna blue sky. Sasa ile Blue sky au mbingu ile kwa kuiona umeizoea tu, haileti athari yoyote katika akili yako wala katika moyo wako. Unatoka unatizama, ukiuliza mwanao nini baba, inasema hii mbingu, lakini ina athari gani mbingu ile katika moyo wako? Laitani kama itakuwa unaitizama binadhara hakikia kwamba unataka kumjua Mungu kupitia kwa kitu kile, hapo hapo utamjua Mungu, kwa sababu umetizama kwa kuwa lengo lako nini. Lakini sisi tunatizama kwa mazoea. So, unajua mwanadamu akishakizoea kitu kinakuwa kwake hakina thamani tena. Sasa nadhara adia kwa kutizama mbingu unaona, lakini mwanadamu kama atatizama vitu vile vilivyo hasa na majina ya Mungu na sifa zake, basi ipo njia ya kumjua Mwenyezi Mungu. Mtizame mwanadamu. Mwanadamu anatoa maji katika macho yake. Mwanadamu anatoa maji katika mdomo wake. Mwanadamu anatoa maji katika masikio yake, na mwanadamu anatoa maji katika pua yake. Sehemu hizi nne zote zinatoa maji fulani. Na maul ain wa maul udhun wa maul fami wa maul anf, yote ni maji haya unayoona yanatoka. Lakini maul ain malih wa maul udhun mur wa maul fam hulu wa maul anf hamid. Maji haya yote yako tofauti, hayako sawa. Maji ya macho yako chumvi, maji ya masikio uchungu, maji yanayotoka katika mdomo ni adhbu, ni maji matamu. Wa maul anfi hamid, na maji yanayotoka katika pua ni maji mazito. Yote yako tofauti, lakini masdaruhu wahid, chimbuko lake maji haya yote ni masdari moja. Rasuka ayuha linsan, kichwa chako. Maji yote yanatoka katika kichwa. Kwa nini imekuja different wakati yanatoka katika sehemu moja? Hapa yakaja chumvi, huku yakuja tamu, hapa kutoka uchungu, hapa yakaja hamid. Sasa unapotizama vitu hivi tu direct na kupeleka umjue Mungu nani. Lakini je, tumemjua Mungu sisi? Hatukumjua Mwenyezi Mungu. Hilo ndio jibu sahihi. Tumtizame Mwenyezi Mungu katika viumbe alivyoviumba tu, katika ile raddu fi'li ya mambo yanavyokuwa katika ulimwengu, kazi inavyofanya moyo wa mwanadamu na kiwiliwili chake kwa ujumla. Unachukua chakula, unachukua tonge, unapeleka mdomo, unafunguka, meno yanaanza kuponda, kisha kunatoka luab, denda ambalo kwamba linapeleka na kukisukuma chakula kile, inapita katika mizmari ya lisan, inapita katika balaumu, inaingia katika tumbo, linasagwa. Angalia, huu ni uwezo. Kama utakwenda utamtizama Mungu hapa, utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nahnu la na'rifu Allah liannana law arafna Allah ahabbana wa ahbabna Allah. Mungu angetupenda na sisi tungempenda. Tungemjua Mungu, Mungu angetupenda. Hatumjui Mungu ndugu zangu Waislamu. Na mashakili mengi yanatokea kwa kuwa hatumjui Mungu. Ndio maana mtu anakuwa anakwenda kumpa mtu kama yeye sifa za Mungu, anakwenda kumnyenyekea mtu kama yeye kuliko kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Mtu anakuwa na wasiwasi na maisha yake kwa sababu hajamjua Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu ametuambia fa aina tadhhabun ya ayuha al-insanu ma gharraka bi rabbika al-karim. Haya yote anayesema Mungu. Tukwenda mtu anakwenda kwa Dajjal, anampa sifa zote anazostahili kupewa Mungu. Anakwenda kwa mganga, anampa mambo yote ambayo alikuwa anaambiwa kamwombe Mungu, kwa sababu hajamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ana wasiwasi na riziki yake mtu katika ulimwengu, itakuwaje ni maisha yangu? Kwa sababu hajakuwa na tawakkul kwa Mwenyezi Mungu wala hajamjua Mwenyezi Mungu. Angemjua Mwenyezi Mungu, sema lau tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu himasan wa taruhu bitanan. Kwa hiyo nahnu fi hajatin ila ma'rifati Allah. Lazima Waislamu turudi tumjue Mungu kwanza kabla kitu chochote. Ndio utapata mtu anakwenda smoothly, ukimwambia kitu unakuambia ahlan wa sahlan, ukimpeleka huko anakwenda flexible, kwa sababu Uislamu ndio flexibility. Unakwenda Uislamu vile mtu ambavyo anakwenda ni dinul fitra, kwa sababu mtu kishamjua Mwenyezi Mungu na kishampenda Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Ibrahim ibn Adham anasema nyinyi hamkubaliwi dua zenu kwa sababu hamjamjua Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na haya sio kwa wale tu, bali mpaka kwetu sisi Waislamu. Ilikuwa inatosha kabisa ardhi inapotetemeka, Hili tu linatosha kuona kwamba Mungu yupo na kumwogopa. Kwa inatosha. Ingekuwa inatosha kabisa sisi kumjua Mungu yupo kwa tsunami zilizotokea. Lakini ndio mwanzo watu wanafanya maskhara. Bwana Unguja, Mungu katupigia miskoli bwana. Katupigia miskoli, nilisema ndio ilikuwa ni miskoli. Ndio mwanzo mtu anafanya maskhara na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake. Lakini ukiangalia majina ya Mungu kwa kuyatizama vizuri tu utapata ibra hapo, utamjua Mungu. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Katika sura nyingine, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar. Hiyo ni majina ya Mungu, yana athari na yana maana yake, na ukiyasoma vizuri utapata kila jina lina maana. Na zaidi ya hayo ni jina kubwa la Allah ambalo tumelisoma katika sura hii, inaitwa Ayatul Kursi. Araftum Allah falam tuaddu haqqahu, sababu ya nyie kutokubaliwa dua zenu, mumemjua Mungu lakini hamkumpa haki yake inayostahiki. Jambo la pili ni nini? Kaambia qara'tumul Qur'ana wa lam ta'malu bihi, Qur'ani mumeisoma lakini hamkuitumia. Ndio katika ulimwengu wa leo kuna maqurai wazuri mno, akisoma utaona starehe. Ndio mwanzo watu mara nyingine waanza kubembesha miguu yao huku wamebeba vikombe vya kahawa, wanasema tunaburudika kwa Qur'an, wanainywea kahawa Qur'an. Au Qur'ani inanakshiwa katika shaba au katika dhahabu, anapewa mtu fulani kwamba ni zawadi, akaitundike tu katika ukuta wake, imependeza, imebakia Qur'ani hivyo. Anasema lam yabqa min alqur'ani illa rasmun, imebakia maandishi tu. Kuisoma watu wanaisoma, wanaisoma tena vizuri kwa tahqiq na tajwid na ahkam na sauti hasan na kila kitu. Unaona mtu anaipa kila haki haki yake, hurufu na makharij, lakini la yutabiquhu amaliyan, hatuifanyii kazi, imebakia hivyo tu, tumeitupa huko, tunahukumia sheria za kitaghut na za kishetani. Qur'ani imebakia kwamba ni kitu cha kuhamwa. Mwenyezi Mungu anasema ya Rabb, Mtume anasema Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, qara'tum alqur'ana wa lam ta'malu bih, mumeisoma Qur'ani lakini hamkuifanyia kazi. Ibrahim ibn Adham anawaeleza sababu za kutokubaliwa dua zao nini, na sisi tunaisoma hivyo Qur'ani Waislamu bila kuitumia, bila ya kuifanyia tatbiki katika miji yetu na nyumba zetu, bila ya kuipa manake thamani yoyote. Na Mungu anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alqur'ana, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharun, yad'u bihi akharin. Mungu ananyanyua watu kwa kitabu hiki na Mungu anadhalilisha watu kwa kitabu hiki. Wale wenye kuwa very much concerned na Qur'ani, Mungu atawanyanyua. Wale ambao wanakipa mgongo kitabu cha Qur'ani, Mungu atawadhalilisha. Sio kitabu cha mchezo hiki. Kwa hiyo qara'tumu falam ta'malu la, mumeisoma lakini hamkuifanyia kazi. Kisha kitu cha tatu, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallah wa taraktum atharahu, nyie mnadai kwamba mnampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini athari zake zote mmeziacha. Mnampenda kwa maneno tu, mnampenda kwa kusema tu. Sasa je, niambieni, mapenzi yenu ya kumpenda Mtume kweli mnampenda kwa vitendo hasa? Mnampenda kivipi Mtume? Hilo jambo la tatu lilosababisha nyie ilaqatukum baina Allah ikawa ilaqa sayyi'a. Kwa aslihu hadha, lazima msuluhishe haya mambo liyarjia almau ila majarihi. Mumedhani na kudai kwamba mnampenda Mtume, lakini taraktum atharahu wa sunanahu. Sasa nyie mnahitaji kubadilisha hayo mambo. Na jambo la nne, nyinyi mmejua hakika kabisa anna shaitana aduwwan lakum, anna shaitana aduwwun lakum, mumejua kwamba shetani ni adui wenu. Lakinakum walaitumuhu, lakini badala ya kumpiga vita shetani ndo mnakwenda mnambeba shetani juu juu, mnamweka ndo kiongozi wa mambo yenu. Sasa itakuwaje?
Mmesema shetani adui yenu, mbona mnamtawalisha mambo yenu? Mambo yenu yote ya kishetani shetani. Kwa nini mnamfuata katika mambo? Kwa nini mnamfuata katika maisha? Kwa nini mnamfuata katika system ya mambo? Mmedai kwamba ni adui, lakini mmemtawalisha mambo yenu. Hilo jambo la nne. Na jambo la tano, araftum bi anna aljannata haqq wa lam ta'malu laha. Nyinyi mmejua kwamba pepo ni kweli ipo, lakini hiyo pepo hamkuifanyia kazi mkaingia huko peponi. Mnatosheka tu, mnazungumziana tu, pepo kadha, pepo kadha, pepo kadha, pepo kadha. Na ndio maana hata ikitajwa darasa ya pepo watu wanakuwa unaona na bashasha, waburudika. Bwana, kuna wanawake, una hilo la wanawake ndio linalofurahisha jamii na darasa. Hurul ain bwana, ukimtizama mundi wake ule unauona kupitia katika nyama yake kama kinywaji chekundu katika glasi nyeupe. Mtu anasema ya salam, ya salam. Je, utayafanya yale yatakayosababisha kwenda kumpata mwanamke huyo? Ni maneno tu. Ndio maana anasema bwana mmoja kila siku akija katika darasa zake anazungumzia habari ya pepo. Pepo iko hivi, kuna mahuri laini, kuna hivi. Sasa mwanadarasa mmoja akamuuliza shekhe, we kila siku unatuzungumzia habari za pepo, huna mada nyingine? Mbona hata moto tuelezi? Akamwambia, mimi nakuelezeni habari ya pepo kwa sababu hakuna hata mmoja atakayekwenda kuingia huko, atasikia tu, lakini moto mtakwenda kuona wenyewe, kwa sababu mtakwenda huko kuingia. Lakini Ibrahim ibn Adham anasema maadamu tumejua kwamba pepo ipo, tuifanyie kazi. Na zipo njia za kutupeleka peponi, ziko wazi, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Pepo iko wazi na Mwenyezi Mungu anaitangaza kwa biashara yake maalum. Na miongoni mwa biashara zilizotangazwa za kuipatia pepo, anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni kwenda kuyapata maghfira ya Mola wenu na ikimbilieni pepo. Pepo kubwa sana, ardhuha samawati wal ardh, ardhuha samawati wal ardh, nafikiri upana wake ni mbingu na ardhi. Pepo ya mmoja tu katika watu. Na hiyo pepo imeandaliwa kwa watu gani? Daima Mungu anasema uiddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Kataja vitu ambavyo vitampeleka mtu kwenda kuipata pepo. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa watu wamchao Mwenyezi Mungu, wamemjua Mungu wakamuogopa. Alladhina yunfiquna, wale wenye kutoa kilichokuwa chao, fi sarrai, wakati wa furaha, wadharai, wakati wa madhara, wakati hana, wakati anacho haujulikani, wakati huo, wakati amefurahi, wakati amenuna, haijulikani kabisa, kwake anatoa tu, maadamu anajua ninainunua pepo. Sasa pepo ya Mungu ghali. Kuna watu hawezi kutoa kilichokuwa chao isipokuwa afurahike kwanza, aangalie furaha ipo, kama ipo na Mungu naye atafurahi. Hamna furaha na Mungu naye hatofurahi. Wewe ni kwenda kwa misingi yake hii. Ndio maana wanadamu wameshajua kwa fulani bwana, leo tunavyomuona pale haingiriki, ndio kumpiga kirungu, lakini nimemuona leo kaamka vibaya, kwa hiyo anamkwepa. Sasa fulani kaamka vibaya, hayuko katika mood leo, hakupi kitu. Na kweli ukienda ukimwambia matatizo yako, hivi wewe matatizo yako yote umeambiwa na Mungu uje kwako nikutatulie, atakutukana wewe na mamako na familia yako yote. Lakini siku nyingine ukashangaa. Lakini muumini alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharra, ikiwa hali nzuri, ikiwa mbaya, Muislamu anatoa kwa sababu anajua sitoi kumpa huyu, na inunua pepo kule. Tena walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin, wenye kufisha hasira zao na wenye kuwasamea wenzao, na Mungu anapenda ihsan na wenye kuwafanya ihsan. Walladhina idha dhalamu anfusahum, na wale ambao wakidhulumu nafsi zao kwa kufanya madhambi. Idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, humtaja Mwenyezi Mungu sana na wakaleta msamaha, istighfar, Mungu akawasamehe makosa yao wakiyafanya machafu, kwa sababu mwanadamu anayafanya.
Mwanadamu anafanya dhambi, lakini amesema idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, yani huanza kwenda kwa Mwenyezi Mungu, fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu, na hawafanyi manake tarkizi ya kubakia pale pale katika dhambi, wanahama kuyahama makosa, wanaondoka wanarudi sasa kumwomba Mungu msamaha, wanabadilisha system ya life yao. Huyu ndo Muislamu mwema na mzuri. Wa araftum bi anna an-nara haqqun falam tatruku ma'siyatakum, kisha mmejua kwamba moto ni kweli upo, lakini hamtaki kuyaacha madhambi yenu, na hayo madhambi ndio yanayosababisha mtu kwenda kuingia katika moto. Kwa hiyo acheni madhambi na nendeni katika kuitafuta pepo ambayo mmejua kwamba ipo. Haya yote Muislamu anayajua. Ukimsikia nani Mungu, Mungu mmoja anamjua, lakini sivyo anavyomjua inavyohitajika. Na kila kitu katika ulimwengu kinampelekea mtu kumjua Mungu. Kuna daktari mmoja sio Muislamu, daktari huyu Marekani mmoja anaitwa Alex. Aliingia katika maamali yake, lebo yake, anakuwa anafanya experiment na nini, makhbar, maana mambo mengi anatizama kuhusu janini, ni alimul ajinna, anatizama tumbo la mwanamke linavyobeba mimba. Ikawa kila siku anatizama ile marahili ambazo zinachukuliwa na mimba. Siku ya kwanza ile nutfa, zile siku za mwanzo mwanzo, akawa anaitizama vizuri ile nutfa, tone lile la manii lilivyoingia katika ule uzazi, analitizama na kulitizama tena na tena mpaka linakuja linabadilika, linakuwa alama, linakuwa pande la damu. Analitizama lilivyo, analisoma mpaka linakuja linabadilika, linakuwa mudgha. Hakuna kitu kinachomshtua pale katika kubadilika kutoka nutfa mpaka alaqa mpaka mudgha. Dr. Alex anatizama, anatizama tena mpaka ilipokuja ikabadilika ikawa nini? Idhama, mifupa sasa. Na hizi ndio stage za mwanadamu: nutfa, alaqa, mudgha, idhama. Baada ya kuwa ni idhama, sasa ikafika wakati muhimu wa kupulizwa roho pale ndani. Na wakati mwanadamu kishakuwa idhama, sasa Mungu sasa anaipeleka roho na pulizwa katika kiwiliwili, moyo sasa unaanza kupiga na vitu vingine vinaanza kutaharak mabdaiyan. Dr. Alex anachunguza wakati sasa roho inapulizwa katika mwili wa mwanadamu. Alipoona sasa haraka imeshaanza katika kiwiliwili cha mwanadamu, hapa ndipo aliposhangaa, akaanza kutamka kilima kikubwa akisema, here is God, hapa ndipo Mungu alipo. Angalia kafiri anasema here is God, hapa ndipo Mungu alipo. Huko kote hajamuona Mungu, kamuona pale anapopuliza ile roho. So huyu Allah, here is God, hapa ndipo Mungu alipo. Hii ndio kazi ambayo watu wanashindwa kuifanya. Watu unaona wanavyomjua Mwenyezi Mungu, na hakuna mtu anataka kumjua Mungu isipokuwa atamjua tu. Kama hutaki kumjua hutamjua, tabakia propaganda tu. Ulimwengu umejiumba wenyewe. Kwa mtu mpaka umjue ndio Mungu, mpaka umjue ndio ufanye ibada ya kumwabudu kweli. Mwanadamu ana tabia ya kutokithamini asichokijua. Maadamu fulani simjui, basi thamani simpi. Mpaka umjue ndio mthamini. Ndio tabia yetu sisi wanadamu. Ndio Imam Shafi alipokuwa anapita, amezoea watu kumwamkia vizuri, kumuuliza fatwa. Kisha Shafi'i siku hiyo anasafiri, kaibiwa nguo zake zote, kabakishiwa nguo kuukuu. Nguo ile alipoivaa watu wakawa hawamjui, wamemsahau mpaka wanampita kwa nguo alizovaa. Basi Shafi'i akawashangaa, hivi mnanipita hivi na wengine ndo nyie nyie, kwa nini nguo tu zimebadilisha mambo yote? Hakumthamini tena Shafi'i. Lakini akawaambia, alayya thiyabun law tuba'u jami'uha bifalsin lakana alfilsu minhunna akthara wa fihinna nafsun Law tuqasu binufusi alwara kanat ajalla wa akbar ma darra nasla as-sayf intilaqu ghaddiha addan aynama wajjahtahu thara aynama wajjahtahu sara. Anasema nyie msishangae wala sikushughulisheni nyie kuona mimi nimevaa nguo kuukuu. Mimi nina nguo, kama nguo hiyo inauzwa markiti ingenunuliwa kwa bei ghali mno, watu wasingeweza kuitoa wala dukani. Nguo gani? Alikuwa anatarajia kusema walibasu taqwa dhalika khair, nguo ya ucha Mungu bwana. Nguo nzuri ni nguo ya ucha Mungu, sio kanzu yako nzuri au suti yako nzuri au kofia yako nzuri au kanga yako mwanamke au ni la, walibasu taqwa dhalika khair, ucha Mungu unatakikana. Laysa aljamalu bimizarin fa'lam wa in ruddita burda inna aljamala ma'adinun wa manaqibun awrathna hamda. Laysa aljamalu bimizarin, si uzuri wa kuvaa kikoi wala kuvaa shuka wala kuvaa kanzu. Fa'lam wa in rudita burda, hata ukivaa burda au uvae nguo ghali kiasi gani, huo sio uzuri tunaojua sisi. Inna aljamala ma'adinun, lakini uzuri ni maadin, ni vitu tofauti tofauti. Wa manaqibun, na uzuri ni sifa tofauti tofauti. Uzuri wa mtu ni sifa. Fulani ana tabia nzuri, huu ndio uzuri wake. Fulani anakaa na jirani yake vizuri, huu ndio uzuri wa mtu. Fulani ana ilmu, huu ndio uzuri wa mtu. Fulani ana akhlaq za Mtume, huu ndio uzuri wa mtu. Uzuri sio nguo, wala uzuri sio hizi material ambazo zinatubabaisha katika ulimwengu. Laisa ni jamaa. Basi tufahamu ndugu zangu Waislamu. Sasa anasema Imam Shafi'i, nina nguo mimi kama itauzwa dukani haiwezi kununuliwa, na ndani ya nguo hiyo kuna nafsi, ikipimwa na nafsi za watu wengine, basi vile vile inakuja kwa cheo kikubwa. Kwa hiyo binadamu sio mpaka kitu ukijue ndio ukithamini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kujulikana na nafsi zetu. Kaambia Imam Ibrahim ibn Adham, anaendelea kuwatajia sababu za wao kutokubaliwa dua zao, na sisi labda sababu hizo tunazo, labda mambo hayo tunayo, na sio kwamba labda yapo hasa katika miji yetu. Araftumul janna wa lam ta'malu laha, araftumun nar wa lam tantahu an ma'asikum wa dhunubikum. Kisha anaeleza anasema, wa araftum bi anna al-mauta haqq wa lam tasta'iddu lahu, nanyi mmejua kwamba mauti ni kweli, lakini hamjajiandaa kuyaface mauti, hamjafanya preparation za kuyaingia hayo mauti. Mauti yapo na kifo ni kweli, na kila siku tunaona watu wanaondoka, lakini je, hali istaadadna? Je, tumejiandaa na mauti? Je, tumejiandaa vipi tutampokea Azrail? Vipi tutaipokea ile kutolewa kwa roho zetu? Fa araftum bi anna al-mauta haqq walakinakum masta'adadtum bihi, mmejua mauti yapo, lakini hamjajiandaa na mauti. Jambo la tisa, araftum, mumejua nyinyi. Anasema jambo la tisa, akaltum rizqa Allahi wa lam tashkuruhu. Jambo la tisa, mnakula riziki ya Mungu lakini shukrani mnampa mwingine. Na riziki za Mungu sisi tunazipata riziki za Mungu kwa au bila ya sababu. Tunazipata riziki ya Mungu kwa sababu kwamba tumehangaika, na mara nyingine huhangaiki. Unakaa tu nyumbani unaona riziki hii imekuja, unakuletea. Naam, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hii ndio kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya kula ukashiba, ukasema bwana rafiki yangu, lau si wewe mimi ningekufa na njaa leo. Hapo umekuwa ushamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fulani bwana, fulani ndio kila kitu changu, kama si yule ningekuwa sipo tena duniani. Wewe umemweka wapi? Basi amebakia nini Mwenyezi Mungu? Umembakishia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kila kitu chako wewe unapelekea watu, mambo yako yote unayafanya ili watu wapate kuyaona. Ria, sumaa, ndio fulani.
Kisha anasema siku nyingine anakwenda mtu haji, akirudi katika begi lake lile kubwa anaandika alhaj fulani ibn fulani kwa herufi kubwa. Hiyo haji ya kwanza. Mwaka ujao anakwenda tena haji, anaandika alhaj alhaj fulani, kwa sababu huyo kahaji mara mbili, alhaj alhaj fulani. Anakwenda mara ya tatu, mara ya tatu anaandika alhaj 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 fulani fulani. Haji, mjue kwamba mimi hiji mara tatu. Na mwingine ndio sifa, mie nimejipanga, mimi nimeji mara 10, mimi mara 15 bwana chakwenda haji. Sasa unamwigia nani? Hiyo kazi yote unaifanya kwa ajili yako wewe mwenyewe, isiwe tena ndoria. Mwisho huyu mtu ataandika alhaji fulani ibn fulani radhiyallahu anhu, ajifananishe yeye na masahaba, kwa sababu inampeleka mtu katika ria tu, katika ria, katika ria. Kwa hiyo akalna rizqa Allah wa lam nuaddi shukra Allah, tumekula riziki ya Mungu lakini shukrani hatujatoa. Allah anasema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache mno katika waja wangu wenye kunishukuru. Mungu asitujalie miongoni mwa hao wachache ambao hawamshukuru Mola wao, atujalie ni wenye kushukuru. Limadha? Wala in shakartum la azidannakum, na mnaponishukuru kwa neema zangu nilizokupeni, nami ninakuahidini kwamba ninakuongezeni. Pale unaposhukuru neema za Mungu na shukrani na ziada inakuja. Lakini unamenya matonge makubwa makubwa, unashiba, Mwenyezi Mungu anakufungulia, lakini shukrani unazipeleka kwa mtu mwingine. Mungu hana kitu hapo, ubakishi kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaltum rizqa Allahi wa lam tuaddu shukrahu, mumekula riziki ya Mungu lakini hamjatekeleza shukrani. Mlikuwa mseme kila kitu mnachokifanya hiki ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umekula umeshiba, alhamdulillahi alladhi at'amani, Mungu alonilisha ndo namshukuru. Wa asqani waja'alani min almuslimin, Mungu ndo alonywesha, Mungu ndo amenijalia mimi katika Uislamu. La haula wala quwwata illa billah. Kila kitu nakirudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la kumi, anasema jambo la kumi, taraktum uyubakum washtaghaltum biuyubi nnas, mumeacha aibu zenu mnaanza kushughulika na aibu za watu wengine. Na hii ndio tabia ya mwanadamu. Kila mtu ana aibu zake na matatizo yake, lakini utaona mtu kaivalia njuga aibu ya mwenzake, anatangaza bila ya kuambiwa. Na hili ni jambo ambalo ni msiba mkubwa katika miji yetu, ule mtu kuacha la kwake. Na mwanadamu ana mangapi? Na aibu ngapi? Mwanadamu yeyote akipewa, akifanyiwa hisabati, yeye mzima ni aibu tu. Ndio Imam Shafi anasema lisanak la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka aurat walinnasi alsun, huu ulimi wako usitaje aibu ya mtu, kwa sababu wewe mzima ni aibu. Wewe mzima kuanzia unywele mpaka ukucha, wewe mzima ni aibu. Imam Shafi anasema idha aradta an tahya saliman min al-adha wa hadhuka mawfurun wa 'irduka sayyinun lisanuk la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunun wa 'aynuka in abdat ilayka masawiha fasunha wa qul ya 'aynun linnasi a'yunun وعاشر بمعروف وسامح من اعتدى وفارق ولكن بالتي هي احسن. Sasa kulluka aurat, wewe mzima ni aibu, unakwenda kuhitaji aibu ya mtu mwingine. Kama mtu atakamata kuanzia mkucha wako mpaka unywele, aibu tu wewe mwanadamu. Sasa mwanadamu kiona ni kwamba yeye ameziacha aibu za kwake, anazishughulikia aibu za mtu mwingine na kuzieneza na kadha na kadha. Sasa tizama msiba mkubwa ambao sisi tunaishi ndani yake ni kwamba mtu anapoona mwenzake kafanikiwa, basi usiku ule kwake unakuwa usiku mchungu sana, mpaka usingizi haupati. Kwa nini fulani afanikiwe? Hii ndio aina ya watu ambao tunaishi nao. Sio leo fulani kabarikiwa kitu fulani cha heri kimeingia katika nyumba yake, alhamdulillah, anakuja kupewa tahania, labda mtu congratulation bwana, sasa hivi tunakuona nyumba yako umeitengeza vizuri, Mungu akubariki, umepata mahala pako kujistiri. La, fulani katia bati nyumba, Basi analala usingizi haupati, anageuka huku akigeuka huku, hii imekuwaje? Kapata wapi pesa? Nani anampa mkopo? Nitafanya uchunguzi mpaka nijue alokwenda kukopeshwa wapi. Analia mtu kwa kuwa fulani leo angalau kijumba chake kapata kukiezeka, kapata na yeye nyumba, au angalau kamwona barabarani ana drive na gari, ilikuwaje hata fulani anaendesha gari? Kwani wewe ndio unagawa riziki? Hii kazi ya Mungu hii inakuuma, hii ndio tunauma sisi, tunaumwa kwa sababu ya watu wengine. Inakuuma kitu gani? Hulali wewe kwa sababu fulani kafanikiwa, hulali wewe kwa sababu fulani binti yake leo kapata mchumba ameposwa, hulali. Kwa nini nakuja kwangu? Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizo ni fadla za Mwenyezi Mungu. Mungu anampa anayemchagua. Wewe ridhika na kile Mungu alichokupa. Sasa usiache aibu zako. Una aibu ngapi? Ndio Ibn Abbas sema, idha aradta an tazkura uyuba ghayrika fadhkur uyuba nafsi. Ukitaka kutaja aibu za mtu mwingine, kwanza anza kutaja aibu zako. Simama mtaani, sema jamani, mimi ndo kifagio cha mtaa huu, mimi ndo kiwembe cha mtaa huu, mimi ndo komba. Komba yule mdudu anakunywa sana pombe. Mimi ndo mlevi wao, mi hulewa mpaka nikalewa lewa. Sema hivyo, zunguka ukienda huku ukishout kila mahali, mimi ndo kadha kadha, zile aibu zote zitaje unazozifanya wewe. Alafu baada ya hapo sasa useme na fulani naye vile vile. Anza sasa, angalau utakuwa umeanza kutaja za kwako. Lakini mtu ataanza kuzitaja za mwingine za kwake kana kwamba hana akashuka kutoka mbinguni, kaja msafi kabisa huyu. Utaona kakaa katika barza, yeye anahesabu tuna fulani kadha na fulani kadha na fulani kadha. Sema na mimi kadha, sema hivyo basi ndio tutajua kwamba wewe kweli mume wa waume wote. Baada ya kuanzia fulani kadha fulani kadha, na mie mnayeniona nazungumza na mie kadha, zitaje basi aibu zako na wewe. Lakini wapi, nani anataja aibu zake? Basi kama huwezi kuzitaja aibu zako, usitaje aibu za mtu. Hili ni jambo ambalo linalifanya mpaka wewe unaomba kwa mkubali. Taraktum uyuba nnas, taraktum uyubakum fashtaghaltum biuyubi nnas. Haya mambo 10 haya kama tunayo Waislamu tuyaache, na hakika tunayo, ili Mwenyezi Mungu apate kutukubalia yale maombi tunayoyaomba. Kwa Mtume anawaambia kifu, simameni, rabba samawati wama adlal wa rabba al-aradina wama aqlal wa rabba ash-shayatin wama adlal wa rabba ar-riyahi wama darai. Ya Rabbi, Mola wa mbingu saba na wa ardhi saba na wa upepo na Mola wa mashetani, tunakuomba ya Rabbi, tupe kheri za mji huu, tupe funguo yake tufungue, tukubaliwe. Na kweli Mtume akaingia, funguo zake akazipata, akafungua mji wa Khaibar. Mwisho wa hapo, mwanamke mmoja akachinja mbuzi, kisha akauliza nyama gani anaipenda Muhammad? Akamwambia anapenda sana mguu, kurasha. Akasema sawa. Akaichukua nyama ya mbuzi ya mguu akaitia sumu nyingi sana, kisha akasema mpelekeni Muhammad, ikiwa ni mtume kweli Mungu wake atamwambia kama hiyo nyama ina sumu. Ikiwa si mtume tutapumzika na zogo lake. Kapewa nyama ikapelekewa mtume, mtume akagawana na sahaba mmoja pale nyama ile. Ile sahaba akala nyama ile, na mtume anaipeleka mdomoni nyama ile, ameanza kutafuna mguu wa mbuzi, ukamwambia ya Rasulullah la taakulni fa inni masmum. Ya Rasulullah, usinile, hakika mimi nimetiwa sumu, usinile. Hapo ulipokula basi tena. Akauacha, akamwambia inna hadhihi alqura tukhbiruni bi annaha masmum, chukueni nyama inaniambia kwamba imetiwa sumu. Sahaba mwingine yule kala nyama ile na akafariki kwa sumu ile. Mtume alifariki baada ya miaka 4 kutoka hapa, kwa sababu sumu ile pia iliingia katika mwili wa mtume, lakini mguu kampa habari mtume, la taakulni, usinile, fa inni masmum. Kaitwa yule mwanamke, kwa nini unamtilia sumu mtume? Anasema nilijua kama kweli mtume Mungu atamwambia, kama huyu si mtume basi atakufa tu. Na Tumeona nyama imempa habari kwamba mimi nina sumu sinile, lakini mwenzake yule kafariki. Kachukuliwa mwanamke yule akauawa kisasi kwa nini? Kamtilia sumu yule sahaba mwingine mpaka akafa. Kauawa mwanamke yule katika vita vya Khaibar. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na darasa zetu zinaendelea, na insha Allah taala tuombeane dua tupate nguvu na uwezo wa kuziendeleza darasa hizi. Kesho kama kawaida darasa ya tafsiri ya Qur'an msikiti wa Mlandege, na kesho kutwa darasa ya Ummahatul.